Yako wapi? Mbona hayaonekani? Nikijaribu nafasi kwangu mi mtihani.
Mimi tu, mimi tu, mimi tu kila siku.
Oh, bora niwe single.
Mimi tu, mimi tu, mimi tu kila siku.
Oh,
Mimi tu, mimi tu, mimi tu kila siku.
oh.
Mimi tu.
Hapa mimi ndo nyumbani, sawa eh?
Ndio.
Yaani unavyoona haya mazingira yote, hata huo mtaa tuliopita mpaka tumeingia hapa, hapa mimi ndo mmiliki yani. Sema tu ni ghetto liko hapa. Ila hakuna shida yoyote, sawa?
Ndio.
Kitu kingine Mariam, mimi nimeshukuru na nimefurahi na nimekuelewa vizuri kwa sababu umeweza kuzingatia saa 10. Umeelewa?
Ndio.
Na mwanafunzi mzuri siku zote lazima azingatie muda, azingatie masomo, azingatie na vitu vingi ambavyo anaelimishwa na watu baadhi baadhi kama wakina sisi pia. Unajua mwalimu na mwanafunzi ni kama mapacha eh?
Ndio.
Yaani mwanafunzi amuelewe mwalimu, afu mwalimu amuelewe mwanafunzi, sawa?
Mwanafunzi.
Ina maana hata kwamba tukiingia ndani kupiga lecture, maanake hata zile lecture wewe utazizingatia mara kwa mara kwa ajili ya kujirudia rudia yani. Kwa jambo lazima leo linajirudia rudia ili lecture zinakuwa zimekaa sana.
Sawa sawa.
Sawa eh?
Mm.
Ah, lakini sasa wewe ni mwanafunzi, maana wanafunzi shuleni kwenu mnaenda na hizi?
Hapana, niko likizo.
Aha, uko likizo eh?
Ndio.
Ah, ndio maana nitaka nijue tu kama uko likizo. Karibu ndani ili tuanze hiyo lecture ya kwanza.
Hapana, mimi siwezi kuingia huko ndani.
Mariam, tumekubaliana tuje tufanye lecture. Sasa kwa nini unakataa tena kuingia ndani?
Sasa ulisema ni mwalimu.
Ndio, mimi ni mwalimu by professional kabisa wa biology.
Sawa, kama ni mwalimu, naomba ubebe vifaa vyako uje kunifundishia hapa nje.
Yaani unajua mimi professional yangu ni wale walimu wa battle to battle. Alafu pia topic ya reproduction ile ni topic ambayo inatakiwa ifundishwe kwa vitendo. Kama nilivyokuambia pale, lazima vifanyike vitendo. Kwa hiyo lazima tuwe ndani ili tuifanye kwa vitendo. Reproduction ndio utaielewa vizuri, itakudipu in deeply nani deeply yani deeply madrip madrip pia yapo, anapiga na snaps ndani. Kubeba vifaa kuvitoa ndani kidogo inakuwa ngumu, kwa sababu unajua mimi nimesoma enzi za Wajerumani. Wajerumani walikuwa wanafanya kitu kinaitwa battle to battle, yaani vitu vyao mpaka leo bado vinadumu. Kwa hiyo mimi hapa nina ubao sio wa kutoka one place to another place.
Hapana, siwezi kwenda ndani.
Eh?
Siwezi kuingia ndani. Kama umeshindwa kunifundishia hapa nje, ni basi. Hivi, unajua kuwa mimi nimwambia mama kuja kusoma somo la biology?
Ah, hilo ni jambo zuri. Kwa hiyo mama anajua.
Ndio.
Ndio. Kwa hiyo sasa wewe unataka mama yako aende akaone kwamba haujapata kitu ambacho anatarajia kwamba utakipata kutoka kwa mwalimu Teacher Kapesa, teacher of biology.
Natamani kupata lakini huko ndani mimi siwezi kuingia.
Sasa unajua mimi situmii ubao ule ambao wa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mimi natumia ubao ambao umepigwa kama flat screen, yani umepigwa ukutani. Ndio maana nakwambia twende. Alafu isitoshe hata vitabu, madaftari, peni nimeziweka kwenye dashboard. Ambazo sasa dashboard ile zina mipira ambayo ile mipira ile huwezi kuvuta kuja mpaka nje kwa sababu itatoka na pipe. Nenda kule kwa mama, kwanza unamuonyesha kwamba reproduction hii, so unashuka material ya lecture ambayo nitakuwa nimekupa ndani ya reproduction.
Yes. Hapana, siwezi kuingia ndani. Naomba unifundishie hapa nje.
Kwa hiyo wewe mimi unanibishia, si ndio?
Hapana.
Wewe mimi unanichukuliaje? Eh?
Kwani wewe si ulisema mwalimu?
Alikwambia nani wapi? Yaani mtu natumia muda mwingi sana. Wanakuja wakina Tomboi hapa hawana muda mrefu. Yaani faster faster wanajua wanachokifanya japokuwa hawaelewi na mimi sikuwaelewa kwenye somo langu. Wewe unaniletea ubishi?
Unasema nini wewe?
Mimi sio mwalimu. Mwalimu babako mzazi, mama yako na bibi yako na babu yako ndo walimu.
Kwani unajikuta nani?
Najikuta nani?
Unajikuta nani?
Naitwa Kapesa Mr.
Unavyotumia uongo ili kushawishi watu kwamba ili ubaki wanafunzi, wewe unajichukulia nani labda?
Kwa watu wabishi kama nyinyi. Yaani unanibishia mimi, mimi naitwa Kapesa, unambishia nani?
Hapana, mimi hivyo vitu sio. Nimekuja kwa ajili ya kujifunza, sio kwa ajili ya kufanya mapenzi.
Aliyekuambia tunafanya hicho kitu nani humu ndani? Au unakurupuka tu kuongea vitu, unadharaulishana?
Hapana, kama kweli uko serious na hii.
Tunadharaulishana?
Hapana.
Unajua nikakuchukulia ni mwanamke fulani hivi amazing, kasomi somi fulani.
Hivyo unavyohisi mimi na wewe kule tunaendana? Mimi naweza kuweka date na mtu mfupi kama wewe?
We, nisikilize we. Mfupi baba yako, mama yako, shangazi yako na yule bibi yako na babu yako, wale ndo wafupi.
Mimi mwenyewe najua kuwa wewe hukuwa na hiyo nia ya kuwa uje kunifundisha mimi, lakini nahisi ulikuwa na mambo yako mengine tofauti na hicho, na ndio maana nilielewa mapema sana. Sasa kwa taarifa yako, mimi sina muda wa kupoteza kukaa kwenda cheki viatu vyenyewe vimekuchomoka kama mwandazimu.
Wewe, sitaki dharau, sawa?
Hizo nywele utafikia umekutwa jalalani. Yopo kwamba mimi somo la biology linanishinda. Nijua nipata mwalimu wa kufundisha, kumbe bado ni mgaigai, unaragai wanafunzi ili kufanya mambo yako ya kipuuzi.
Kwani kuna mtu anataka miaka 30 hapa?
Hapana, hicho kitu hakitowezekana.
Sikuwezi.
Bora kama imeshindikana niondoke nyumbani.
Sikuwezi. Niko serious na serikali. Miaka 30 toka. Shwai. Anakuja watu hapa wakina Tomboy. Tomboy kaja hapa japokuwa sijamuelewa pigo zake yani. Wewe nani? Nashindwa kuingia ndani huko ulikuwa ukapata lecture. Leta ubishi. Hii elimu tu ya kishamba shamba tu. Unaona noma fresh, tutatafutana siku nyingine.
Salu. Mambo?
Poa, vipi?
Safi mzima.
Mzima.
Hukwenda?
Naelekea kwa bibi pale.
Hongera.
Hongera nini tena?
Maisha na mwanamke mwenyewe ana mimba na sio kwako.
Wewe umezipata wapi hizi taarifa?
Mtu atakunyima ugali, akunyimi maneno.
Okay, sawa. Naishi na mwanamke, mimba sio ya kwangu. Wewe inakuhusu nini?
Hata kama Salu. Hivi kweli leo kesho mwanamke wewe kajifungua, mtoto unafikia aendapi? Si babake. Haya, utambulia nini?
Sikia nikwambie leo. Mimi sawa naishi na mwanamke mwenye mimba ya mtu mwingine, sijui nini na nini. Hiyo haiwahusu. Haya ni maisha yangu mimi. Lei, mbona hichi kijiji imeniandama sana? Kila mmoja Salu Salu Salu. Haya ni maisha yangu. Kwa nini mlikuwa mnanifuatilia lakini?
Hata kama Salu, ukiona umeandamwa sana, jua kuna tatizo.
Nilikuwa nataka nije nyumbani kwenu, ila nimeona nimeshakutana hapa isituongee.
Kwani tuna ajenda gani mimi na wewe?
Swala sio ajenda. Unajua mimi nimesikia sikia mtaani.
Taarifa gani?
Mimi nimesikia wewe unataka kutoa hiyo. Unatoaje mimba yangu mimi, unatoa vipi?
Kutoa mimba? Nani kakwambia kama mimi nataka kutoa mimba?
Mimi nimesikia mtaani.
Kapesa. Mimi na wewe mkataba ulishaisha. Sina mkataba na wewe kabisa. Nini sasa unanifuatilia fuatilia nyumbani, mtaani, kila sehemu unanifuatilia? Yaani kipi yani kinachokufanya uwe hivyo?
Wewe nisikilize wewe. Unatoaje mimba yangu? Kwa sababu ya boya wako yule Salu. Na yeye Salu anakuja anaongea ongea tu, si nikitaka ndatoa. Atoe vipi?
Kapesa. Mimi ndiye ninayejua baba wa huyo mtoto. Kwa hiyo niache na mimba yangu.
Mimba ya kwangu mimi nakupenda Viki. Mimi ningekuwa najua kwamba ule ni mtu wako, nisingekuja kwako. Ila sikujua. Ila hii mimba ni ya kwangu mimi. Naomba unipe kiumbe changu kije duniani nikilee.
Oh, bora niwe single. Oh, mimi tu.
Nakupigia simu moyo koma, kupenda umenigharimu, nimekupa upendo hujali na kukusifu, we ni mrembo piskali, kumbe ni jipu. Inauma asa mapenzi yako wapi, mbona hayaonekani?
Atoe mimba yangu mimi. Mimba itoke.
Nikijaribu nafasi kwangu mi mtihani.
Mimi tu, mimi tu, mimi tu kila siku.
Oh, bora niwe single.
Mimi tu, mimi tu, mimi tu kila siku.
Oh,
Mimi tu, mimi tu, mimi tu kila siku.
Vipi
oh,
Mimi tu,
unafikiriaje kwanza?
Sitaki
mimi tu,
bora niwe single.
sitaki, hapana.
mimi tu kila siku.
Akili nasikia kabisa.
Oh,
Kila siku unataka nitoe mimba, unataka uniue au? Unataka kuniua na kuuliza?
Na nitakuua kweli.
Niue sasa, niue. Niue, wewe ushazoea. Niache. Niache. Niache.
Nakwambia mimba unatoa.
Sitoi sasa.
Vipi? Mimba unatoa utoi?
Unanipiga. Sitoi. Niache. Sitoi sasa.
Viki. Siwezi kulea kiumbe ambacho sio cha kwangu. Unanifosije mimi nilee kiumbe ambacho sio cha kwangu?
Hata kama sio cha kwako, wewe ulishindwa kuweka.
Nakwambiaje Viki, mimba unatoa?
Sitoi.
Viki.
Nakwambia sitoi mimba, sitoi.
Unatoa utoi?
Sitoi.
Mimba unatoa utoi? Na hiki ndio nilichokuwa nakitaka.
Wewe hapa uwaga haujiuji ovyo ovyo. Kilichokuleta hapa nini?
Unaka pesa mihela. Unapiga fujo tu.
Pale wanapata WH nini ile WHO, kuongeza vichwa fantus mashkolo mkaa pale mkaka uzembe tu mkaka kisembesembe, babako mwenyewe ashakufa mkaji. Kilichokuleta huku nakuja huku sio kwako huku, maji yangu jingo mkaji. Unajua mimi wewe hapo tuko note mtaani, si ndio vizuri?
Rafiki yako
Sasa mimi nikwambie kitu kimoja. Hakuna binadamu ambaye hana life, hana mawazo. Ushaelewa? Unajua kuna watu wanakuona kama unakunywa pombe wakaona kama mtu umefeli. Hatujafeli. Mimi kuna vitu vinaingia kwenye kichwa, kwenye medulla oblongata. Beyonce light. Yaani kuna when you come, ukisha come, unajua kukam.
kuja.
Mimi nina mawazo. Lakini huwa natumia akili. Yaani before akili, brain, huwezi kuwa na maisha. Mimi bwana wewe hii sasa kunywa pombe. Nimekunywa pombe na huyu, kunywa na huyu, kunywa na wanangu wote wanangu hawa. Ila mimi nimeshangaa sana wewe leo ujio wako hapa. Ila kwa swali lako, japokuwa hapa medulla oblongata saizi imeenda kaskazini. Unapojua kaskazini wewe? Nitakwambia ukweli. Mimi na ma feelings. Mimi bwana, kitu kinachoniumiza kichwa sana. Watu wanasema oh, sijui yule demu wa mtu, sijui wa nani. Mimi kuna mwanamke nimempa mimba. Ila kila nikipambana mwanamke haelewi, anamwaza huyo bwana wake. Ila yule ana mimba yangu. Na mimi mimba naitaka. Shaelewa vizuri. Ndio maana mimi unaona sasa hivi nimeamua tu kwa maana mke wangu mwenyewe kaondoka. Hayupo. Na mke wangu yule, yani yule pale yule. Kwanza mke wangu mimi anaruka sarakasi kama fandisi. Sasa nikawa si mimi nimemwacha yule.
Kwa hiyo kama nimemwacha yule pale nikapata kale kabinti kidogo. Ila sasa mimi nasikia sikia tu ila sielewi. Wewe hapo rafiki, tuwe na urafiki, nisaidie, mimi nimefeli.
Sasa bwana, kumbe bwana Kapesa, wewe mbona una matatizo kama yangu, lakini mimi nimekuwa ni mtu wa kuwaza sana bwana Kapesa. Nimekuwa ni mtu ambaye wa kutembea ovyo. Ila wewe matatizo hayakupe. Unajua mimi mwenyewe na mke wangu afu mpaka saa hizi ana mimba ya mtu mwingine. Alafu mimi najifikiria kale kama mwanamke sijui nikaue, sijui nikatoe tu kile kimimba kile nibaki na mke wangu. Yaani kitu ambacho kinazunguka kwenye akili yangu kwenye medula alafu akileti opposition yoyote.
Unajua nikwambie kitu sawa. Maisha kuna kesho, kesho kutwa. Kufa kupo. Ila mimi nikushauri. Mimi najua unaniamini.
Nakuamini 100%.
Usimpige, usimuue. Kwa sababu mimi mwenyewe nampenda ni kwamba yani kiflop nani kwamba hivyo yani. Shaelewa vizuri hapo? Yule mwache, akishajifungua mtoto yule. Mtoto si ndo atakuwa wa nani yani wa kwa yani tunaelewa ile. Kwa hiyo mambo yasiwe mengi. Yani usitoe ile kwa sababu ukitoa hata mimi mwenyewe itanifanyaje? Itakimbizana yani unajua mazingira yale kwenye medulla oblongata sasa ikikaa tofauti. Inapanda juu, shuka chini yani. Kwa wakati medulla ile inafanya ule mchanganyiko wa hewa. Umeelewa vizuri? Kwa mchanganyiko wa hewa ule oxygen ukichanganya na carbon dioxide unapata kitu kinaitwa nitrogen. Nitrogen ikichemka unapata kitu kinaitwa monoxide. Usitoe mimba. Mimba iache.
Unajua bwana Kapesa, wewe ni mtu ambaye unakunywa lakini mtu ambaye mwenye akili sana.
Nimesoma
Wewe una akili sana. Unajua katika siku ambayo umeongea point leo umeongea point sana. Yaani leo nimekuelewa vizuri kabisa kutoka kwenye moyo. Sasa bwana Kapesa, mimi nitalifanyia kazi. Siwezi nikatoa ile mimba.
Usitoe mimba ile. Sababu ukitoa ile mimba ile, maana hata mimi mwenyewe nitaweza nikakufanyia jambo ambalo yani kwamba yani tuende hospitali afu polisi, kuna polisi mazingira. Kwa shida kidogo afu shida kutoka kwangu na kuona ile tunaita pulmonomic.
Nimekuelewa bwana.
Yeah.
Gonga tano. Nasi gonga tano. Gonga cheers.
Yes.
Asante.
Yes. Just print.
Sema punguza kunywa utakufa mbwa wewe.
Mbwa babako kazi ya maisha.
Mambo. Sawa, mambo.
Afu shemeji, nishakwambiaje kuwa unanifuatilia lakini?
Kwani Salu, mpaka unitesemeje kitu gani? Kwani ukiniita mpenzi utakuwa umepungukiwa nini?
Yaani niache huko.
Hivi unajua madhara ya kulima unategemea uvune, si ndio? Salu, mimi ni mjamzito, nina ujauzito wako Salu. Nina mimba yako Salu.
Esha, mimi mwenyewe nina mambo mengi sana yananisumbua akili. Nina vitu vingi sana. Maisha yangu mwenyewe hata sielewi. Nadhani unakumbuka ulinikuta kwenye hali gani ile siku. Alafu unaniingizia matatizo juu ya matatizo. Esha, una akili kweli Esha?
Sasa Salu, mimi nifanyaje? Kumbuka nimeachika kwa Kapesa kwa sababu ya kutokushika ujauzito. Ile siku tuliokutana na wewe ulivyopanda ile mbegu, hatimaye mazao ndio haya. Sasa mimi nipeleke wapi?
Esha.
Salu, ujauzito ni wa kwako, mimi sio chizi.
Kwa hiyo ulimtegeshea, sio?
Kwa sikuona wanaume wote hao nikaja kukwambia wewe.
Nakuuliza, kwa hiyo umemtegeshea ujauzito?
Salu, mimi sijakutegeshea.
Esha, naomba uniache Esha.
Wangu Salu, mbona usininyanyase kihisia Salu? Eh? Hebu angalia hata mtoto anacheza, ameona kabisa amekutana na baba yake. Mwanangu.
Niache huko. Mfuate maisha yako basi. Afu sikia, usije ukanisimamisha tena kuniambia habari kama hizo za mimba. Umeelewa? Naomba niache, niache Esha, niache. Sitaki kupokea ujauzito wako mimi.
Salu, mimi siwezi
Naomba niache Esha, naomba niache. Wewe ni shemeji yangu, utabaki kuwa shemeji yangu tu.
Salu, wewe ni mpenzi wangu.
Unatamani kulia, asa kwa mtu unapenda akuoneshi hisia, na mapesa ushampatia, hisia ushamuoneshea, kumbe wake ni mwizadia, mapenzi kumpatia inauma. Asa mapenzi yako wapi? Mbona hayaonekani? Nikijaribu nafasi kwangu mimi mtihani.
Mimi tu, mimi tu, mimi tu kila siku.
Oh,
Mimi tu, mimi tu, mimi tu kila siku.
Oh,
Mimi tu, mimi tu, mimi tu kila siku.
Oh, mimi
Mimi tu, mimi tu kila siku.
Oh, mimi tu.
Mimba.
Utona na kupigia simu.
Shemeji vipi? Umeondoka hapo una furaha, umerudi sura imekunjamana ina makunyanzi vipi shoga yangu? Ya.
Aiwa, kazi yako kusuka nywele sio kusuka maneno.
Na pia nachangia shoga yangu na bado.
Nikijaribu nafasi.
Mimi tu, mimi tu kila siku. Mimi tu, mimi tu, mimi tu kila siku. Mimi tu, mimi tu, mimi tu kila siku. Mimi tu,
Naleta mashitaka kwako Baba Palonko.
Kapesa.
Kapesa, mimi naitwa Kapesa the Don.
Ona.
Haya maeneo haya yote mimi wananijua, mimi naitwa Kapesa, lakini kuna watu wananifanyia conflict because of the world people.
Kapesa. Kiingereza sijui mwenzio.
Ah, okay. Hiyo sijali kosa. Mimi mke wangu ameondoka. Kwa hiyo mimi na bring hivi vitu kwa hiyo sababu tu ya upendo.
Kapesa. Tuongee sasa Kapesa. Pale ulikuwa unaangalia nini pale? Kwa yule mama mnene ulikuwa unaangalia nini? Mama mnene kama pipa. Sura yenyewe imekaa kama kijiko, tako halionekani liko wapi? Shepu sijui limeelekea wapi. Hebu tuangalie. Unanionaje? Mimi nafanana na ile pipa lako?
Hamna.
Sasa ulikuwa unafeli wapi? Wewe umeshindwa wapi?
Unajua pale mimi nilikuwa compromise. Vipi mama yupo? Sorry mke wangu. Nataka niko chini. Hamna shida.
Kipindi nafika unatamani kulia, hasa kwa mtu unempenda akuoneshi hisia, na mapesa ushampatia, hisia ushamuoneshea, kumbe anawake anemwitadia, mapenzi kumpatia inauma. Asa mapenzi yako wapi? Mbona hayaonekani? Nikijaribu nafasi kwangu mi mtihani.